Jioni ya leo polisi kaunti ya Murang'a wanachunguza kisa ambapo watu sita wa familia moja wameteketezwa hadi kufa ndani ya nyumba yao katika kijiji cha Makenji, eneo bunge la Kandara.
Na mama wa miaka 60, wanawe watatu na wajukuu wawili wote walifariki baada ya nyumba walimokuwa wakiishi kuteketezwa na watu wasiojulikana.
Na polisi wamemkamata dadake mama huyo kwa madai ya kuhusika, kama Gatete Njoroge anavyotuarifu.
Huzuni na majonzi katika kijiji cha Makenji, Kandara. Jamaa na marafiki wakitizama uharibifu uliosababishwa na moto uliotokea ndani ya boma hili. Ni kisa kilichosababisha kufariki kwa watu sita. Mary Wangui mwenye umri wa miaka 60, wanawe watatu Cecilia Gathoni, Lucy Mombi na Margaret Wanja pamoja na wajukuu wake Jacqueline Wamboi na Alvin Kiarie wakikumbana na mauti yao usiku wa kuamkia leo.
Nilisikia duru usiku nikaamuka, kijana wangu akakuja mbio sana, akaniita akaniambia, mama, si wewe uko na simu ya kabati? Nikamwambia ndio. Akaniambia tupige kwa sababu hapa moto ni nyingi sana na inakataa kuisha.
Kulingana na Magiri, kulikuwa na mzozo siku ya Jumamosi baada ya dadake Wangui Alice Nyambura kudai kuwa wanawe Wangui walikuwa wameiba simu yake.
Wakati nilifika hapa ndio nilisikia hiyo maneno ilikuwa ya simu. Sijui simu ilikuwa imesikuwa na watoto hawa wa mama huyu amekufa. Na hiyo wakaongea na wakaita ati wasikari kutoka Makenji. Sijui waliongea namna gani.
Let me say maybe I survived because nilitoka huku Tuesday, of which on Friday nilikuwa huku, but nilitoka usiku. There was issues between the aunts, so maybe the issues led to the arson.
Tayari polisi wamemkamata Alice Nyambura kama mshukiwa mkuu ambaye sasa anahojiwa kuhusiana na tukio hilo lililopelekea kufariki kwa jamaa zake sita akiwemo dadake.
There has been issues of land dispute and wrangles within the family. So at this point in time, we cannot say it is arson, we cannot say it is murder. Investigations are in a very preliminary stage. We'll share the information with you at a later stage.
Maafisa wa upelelezi waliokita kambi mchana kutwa katika boma hilo wamekusanya mabaki yatakayosaidia katika uchunguzi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.